Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au ujumbe wetu wa leo utazungumza kuhusu swala zima la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala inamaanisha kwamba wewe ta'tamid ala Allahi fi jalbi ma yanfa'uhu wa ta'tamid ala Allahi ma yadfa'u ma yadhurruhu, ni kwamba unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye ndiyo analeta manfaa. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kutegemewa katika hali ya kuleta manfaa, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutegemewa katika hali ya daf'u ma yadhurruhu, kile ambacho kitakudhuru Allah anakuondoshea. Na vile vile ukachukua min asbabiha, ukachukua sababu zake, na huku ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala litashili dhalika, ili kufanya uwepesi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye yatawakkal ala Allah, anamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yake yote, fahuwa hasbuhu, basi Allah atamtosheleza, yani kafi al-amri alladhi tawakkala alayhi, kwamba Allah ndiye mwenye kumtosheleza katika jambo ambalo amemtegemea na kumwelekea yeye tu, wa ikhlas wa ibtighaa wajhi li rabbih, na kutaka thawabu za Mola wake. Kwa hivyo yote ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dhurufu zozote anazompata, shida, furaha, akipata neema au asipate neema, basi anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku akichukua asbabu ya jambo hilo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mengi tunayafanya, mwisho tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi akasema, nusra Mwenyezi Mungu haiwezi kuja bila kwanza kumtegemea na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nusra na faraja, ndio akasema in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, kisha akamalizia wa in yakhdhulukum faman dha alladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ikiwa Mwenyezi Mungu atakunusuru nyinyi, hakuna ambaye atakushindeni nyinyi. Ikiwa Mwenyezi Mungu atakudhalilisheni na mkawa dhaifu, mkawa nyonge, nani ambaye atakunusuruni baada yeye? Basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu, waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu. Na vile vile ikiwa washirikina watakupuuzeni, watakudharaulieni, basi awe rafiki ni Allah wa kumtegemea. Fa'arid anhum, wapuuze, wapuuze, watawakkal ala Allah, huku kimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakafaa billahi wakila, Allah ndiyo anatosheleza kuwa ni wakili wa kutosheleza kwako wewe. Na vile vile wakiipuuza haki na wakaifuata watu batil, wewe fatawakkal ala rabbik, waendelea tu kumcha na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah, ikiwa watakwenda wakakupinga hawa wakaenda kinyume na wanavyosema, sema Mwenyezi Mungu anitosheleza. La ilaha illa hu, hakuna mola isipokuwa yeye tu. Alaihi tawakkaltu, yeye tu ndiyo namtegemea.
Ndugu zangu Waislamu, bila shaka si hayo tu, yoyote ambaye anayekutaka wewe sulhu au kusuluhisha katika mambo ya qaum, basi kwanza mtegemee Mwenyezi Mungu. Ndio Allah akasema injanahu lisalmi, kama wakutaka kufanya usalama na kusuluhisha, basi suluhisha, tengeza, lakini watawakkal ala Allah, na mtegemee Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, ni mambo mengi, hata vile vile kwamba ni marejeo ya Mwenyezi Mungu wa kila jambo. Allah yeye ndio wa kutegemewa kwa kila mambo yote, yeye ndio aendesha mambo yako yote. Fafawidh nafsaka, basi hifadhishe nafsi yako, iegemeshe nafsi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'buduhu, mwabudu Allah, watawakkal alayhi, kisha umtegemee yeye tu. Na vile vile Allah asema qul huwa rabbi, sema huyo ndio Mola wangu, la ilaha illa hu, hakuna mola isipokuwa yeye. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye tu ndio namtegemea. Wa ilaihi matab, na kwake yeye tu ndio naye tubu. Ndugu zangu Waislamu, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zozote zile, na yeye bila shaka ndiyo atakayekutatulia shida zetu na matatizo yetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.